Maeneo kadhaa nchini yamesherehekea wanafunzi na shule zilizotia fora kwenye mtihani wa KCPE mwaka huu wa 2022. Imekuwa ni shangwe na nderemo kwa baadhi ya familia na shule ambazo zimetoa wanafunzi waliotia fora. Katika kaunti ya Kisumu, shule ya kibinafsi ya Kings and Queens ni mojawapo ya shule zilizopasi mtihani wa KCPE kwa kuwasilisha wanafunzi bora. Wanafunzi hao hawakuficha furaha yao huku wakiwapongeza walimu wao.
My name is Jevan Ferdinand. I'm 13 years of age. I study at Kisumu Kings and Queens, and I'm happy with the marks I've gotten. I never thought I would make it, but thanks to God, I've managed to get to where I am. And I appreciate all the teachers for the efforts they made to get me to where I am today, and the support I've received from my parents and my fellow classmates.
Wasichana katika shule hii ya Kings and Queens nao hawakubaki nyuma na waliwapa wavulana ushindani mkali na kurithia matokeo yao.
It is a very, very, very nice feeling. A feeling that you can't get again. It is the best feeling.
All I can say is that I'm so happy. My names are Grace Laura Adhiambo. I am very happy because, I did not expect this, the marks, even though I have been working tirelessly. But all in all, I just thank God.
Walimu kwa upande wao wakisema bidii ndo iliyowafikisha walipo kwa sasa.
Who have worked tirelessly from January up to where we've reached. It has not been easy due to coronavirus. Children were not in school, but they persevere and posted this good result.
Last year we had five candidates scoring 400 and above, but this year so far up to now we have received 11. We hope we are going to still receive more with 400 marks and above.
Today is a very great day for us as a school. We thank God for the results that we have posted. We have our first candidate, Nimrod Ochieng, having gotten 200 and 429 marks, short of 2 marks with the national leading candidate who had 431. We are very happy.
Na katika kaunti ya Kajiado, Loitoktok, Kajiado Kusini, tunakutana na walimu, wazazi na wanafunzi wakisherehekea ushindi wao. Hii ni shule ya Winners Academy ambayo ilitia fora. Wanafunzi walionyesha furaha tele na matokeo yao.
Niko na furaha siku ya leo kwa kufikisha target yangu. Sikuwa naona kama hii kitu ingekuwa possible, lakini I thank the teachers, the director, all the people that we learn with them. I thank them for they have fully supported me even the times when I am likely to give up. I thank them for they have been with me, showing me everything that I want. I thank them, even the teachers, full support. First, our class teacher, I thank him for the full support.
I just feel so happy. I wasn't expecting a 409 since life has been ups and downs. Term 1 was just, ilikuwa too hectic for me. Term 2 I started catching up. Term 3 ndio sasa nikapata ile motisha ya kupata marks nzuri, and in my life ahead after I finish school I'm expecting to become a pediatrician.
Walimu na wazazi kwa upande wao waliashiria furaha na kuridhika na matokeo.
Mimi ndio mzazi wa Isaac na nashukuru Mungu ni kwa sababu ya Mungu ambaye amemtendea, amempa kupata hiyo alama. Nimemsomesha na shida mingi sana tu na vibarua hapa na pale.
Mkuu shule ya Winners Kimana, ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo ametutendea makuu, hasa kwa sababu ya huyu kijana ambaye anaitwa Isaac Mutua. Huyu kijana amekuwa mwanafunzi wangu, mimi nimekuwa head teacher wake na pia mwalimu wa science, na leo niko na furaha kwa vile ametufanyia.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya matokeo ya KCPE, hasa kwa huyu kijana kupata 416. Najua ni kwamba ni Mungu. Kuna wakati mama yake alitaka hata kumuondoa ampeleke shule zingine, lakini nikamwambia tutasaidia.
Na katika kaunti ya Embu hali ilikuwa sawia na maeneo mengine, huku wanafunzi waliofuzu katika shule ya Tenry wakifanya vyema kwenye somo la Kiswahili na pia kuridhisha walimu na wazazi na matokeo yote kwa jumla.
Kwa majina naitwa Ian Boy na nimefurahi kuwa Kamusi. Kwa kuwa niliitwa Kamusi, niliitwa Kamusi kwa kuwa nilipata alama 88 katika somo la Kiswahili na nimefurahi sana.
Laureen Moteu. Nilikuwa na 87 Kiswahili.
Ndio huyo.
My name is Victoria Wanjiru. I have 401. I aimed higher, but we have to thank God for what we have. I'd like to join Mary Hills Girls High School, and my dream is to become a psychologist.
Napokuwa mkubwa ningependa kuwa neurosurgeon.
Walimu na wazazi pia hawakusita kuonyesha furaha yao, huku pongezi zikienda kwa walimu katika shule hiyo.
Actually, my daughter is one of the newest in the school. Tenry School is the best to be.
Kwa majina naitwa Mwalimu Kariuki Njogu, na tuna furaha, tuko na mbwembwe na tunasherehekea matokeo mazuri, matokeo matamtamu ya mtihani wa mwaka 2022.
Vile mwalimu mwenza amesema, mwaka huu tuna furaha mpwito mpwito, maanake wanafunzi wameweza kupiga hatua hasa kwa somo la Kiswahili. Tumeweza kupiga hatua kwa alama 3 zaidi.
Ni matokeo ambayo yamepigiwa upatu na Wizara ya Elimu, huku Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akisema kila mmoja atapata nafasi katika shule za upili. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.